Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo inaendelea kushika hatamu huko katika uwanja wa kivita. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni kwamba Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban yuko tayari kukutana na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wakati wa mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya unaoendelea mjini Brussels kujadili pendekezo lake la usitishaji vita wa Christmas kati ya Ukraine na Urusi. Waziri Mkuu alisema akijibu swali kuhusu kama atajadili mpango wake wa amani na Zelensky, anasema, "Ninafanya kazi katika hali ya kusubiri, hata katika usingizi wangu niko katika hali ya kusubiri. Siku zote niko tayari kwa majadiliano yoyote ya maana," waziri mkuu alisema. Orban aliulizwa kuhusu hili wakati wa hotuba yake kwa wabunge wa Patriot for Europe, bunge la Ulaya, ambayo ilifanyika kabla ya mkutano wa viongozi wa AU. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile nchi za magharibi zilipaswa kuzingatia zaidi mipaka ya Urusi kuhusu Ukraine, basi operesheni maalum ya kijeshi ingeweza kuepukwa. Sahara, kiongozi wa chama cha Sahara Wagenknecht Alliance Reason and Justice, anasema vita hivi vingeweza kuepukika ikiwa umakini zaidi ungelipwa kwa kutovuka mistari mekundu ya Warusi. Mistari hii nyekundu ilikuwepo kila wakati. Warusi walikuwa dhidi ya uwepo wa wanajeshi wa magharibi, dhidi ya vituo vya kijeshi vya Amerika karibu na mipaka yao. Inaweza kuchukuliwa kwa halali au la, lakini ingekuwa bora zaidi. Mateso makubwa yangeweza kuzuiwa kama magharibi yangeheshimu, Wagenknecht anasema. Wagenknecht atakuwa mgombea wa chama chake cha ukansela katika uchaguzi ujao wa haraka wa Bundestag unaotarajiwa kufanyika Februari 2025. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile ni kwamba Marine Le Pen, kiongozi wa kundi la wabunge wa chama cha National Rally cha Ufaransa, anaamini kuwa nchi za magharibi zinaisukuma Ukraine kuendeleza mzozo na Urusi. Vita hivi vitakwisha, alisema kwenye mahojiano na gazeti la El Pais la Uhispania. Nilisema tangu mwanzo, Ukraine haiwezi kushinda mzozo huu, tunaisukuma kuendeleza vita, Le Pen aliongeza. Njia pekee ya Ukraine kushinda itakuwa kwa NATO kuingilia kati, na hiyo itakuwa vita kuu ya tatu, alisisitiza mwanasiasa huyo. Vile vile ni kwamba mjumbe maalum wa rais mtarajiwa wa Marekani kwa ajili ya Ukraine Keith Kellogg anatarajiwa kuzuru Kiev mapema Januari, Vladimir Zelensky anasema mjini Brussels kupitia RBC. Ziara hiyo itafanyika mapema Januari, tunamsubiri Kellogg kisha tutazungumza juu ya kile alichokuwa nacho akilini, Zelensky alisema alipoombwa kutoa maoni yake kuhusu maneno ya Kellogg juu ya uwezekano wa mazungumzo kuhusu utatuzi wa mgogoro huo. Hapo awali Bloomberg iliweza kuripoti kwamba Kellogg alikuwa akipanga kutembelea Kiev mnamo Januari. Ziara nje pia itampeleka London, Paris na Rome. Vyanzo vya shirika hilo pia vilidai kwamba angeenda Moscow kukusanya habari na sio kufikia malengo yoyote maalum ya kisiasa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika hatamu, kwingineko ni kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa changamoto kwa nchi za magharibi kupigana, akipendekeza kuchagua shabaha katika mji mkuu wa Ukraine wa Kiev, kukusanya mifumo ya ulinzi wa kujaribu kuzima shambulio la Urusi. Anasema wacha wataalamu wa magharibi wanaotilia shaka uwezo wa mfumo wa kombora wa Oreshnik watupigie simu na wale wa magharibi na Amerika ambao wanalipia uchambuzi wao ili kufanya aina ya majaribio ya kiteknolojia na kuwa na mtindo wa juu wa karne ya 21. Wacha wachague shabaha, tuseme huko Kiev, na wakusanye mifumo yao ya ulinzi ya anga na makombora huko. Wakati tutarusha kombora la Oreshnik kwenye lengo, wako tayari kwa majaribio kama haya, Putin alisema. Vile vile Vladimir Putin ambaye ni rais wa taifa la Urusi pia anasema uvamizi wa Ukraine kwenye eneo la mpakani la Kursk la Urusi hauna maana yoyote kutoka kwenye mtazamo wa kimkakati wa kijeshi. Anasema hakukuwa na maana ya kijeshi katika kushambulia mkoa wa Kursk wala kubaki huko sasa, kwani wanapeleka vikundi vyao bora zaidi vya kushambulia na kuchinjwa huko, alisema katika mkutano wake wa kila mwaka na waandishi wa habari. Wataalamu wengi wamebainisha kuwa operesheni ya Ukraine katika mkoa wa Kursk ina utata katika asili yake. Kwa hivyo, jenerali wa jeshi la Ukraine Dmitry Marchenko alisema kuwa uvamizi huo katika mkoa wa Kursk haukuwa na lengo wazi, licha ya ukweli kwamba ulihusisha vitengo bora zaidi vya jeshi la Ukraine.
Alijiuzulu baada ya kutoa kauli hii kwa mujibu wa chombo cha habari cha Politico cha Ulaya. Kamanda mkuu wa zamani wa jeshi la Ukraine Valery Zaluzhny alipinga vikali kuvamia eneo la Urusi, akitaja kutokuwepo kwa mwongozo wa wazi kutoka kwa Volodymyr Zelensky kuhusu hatua za jeshi baada ya kukiukwa kwa mpaka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Putin pia anasema hivi karibuni Ukraine itakosa watu ambao wako tayari kupigana, anasema kwenye mkutano wake wa kila mwaka na waandishi wa habari. Mkuu wa nchi alisema kuwa waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Boris Johnson alikuwa akisema wakati fulani kwamba Ukraine inahitaji kuendelea kupigana hadi Ukraine ya mwisho. Kwa hivyo hivi ndivyo wanafanya kupigana. Hivi karibuni wataishiwa na wa Ukraine walio tayari kupigana. Kuhusu sisi tuko tayari kwa mazungumzo. Hata hivyo, upande mwingine pia unapaswa kuwa tayari kushiriki katika mazungumzo na kufanya maelewano, Putin alisisitiza akijibu swali la waandishi wa habari wa Marekani kuhusu tayari wa Urusi kwa maelewano juu ya mzozo huo karibu na Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hayo yakiendelea kushika kasi kwenye uwanja wa kivita, ziko taarifa ambazo zimeendelea kujiri huko, na taarifa kubwa kuliko ni kwamba wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo mawili katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika operesheni maalum ya kijeshi, na maeneo hayo ni makazi ya Zelenovka na Novyy Komar katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vile vile, hali katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi inabadilika kwa kiasi kikubwa. Kuna maendeleo katika mstari mzima wa mbele. Wanajeshi wa Urusi wanakomboa eneo kwa kilomita za mraba kila siku, Rais Putin anasema kwenye kikao cha pamoja cha maswali na majibu ya moja kwa moja na waandishi wa habari. Anasema hali inabadilika kwa kiasi kikubwa. Unajua vizuri, nataka kuthibitisha kuna maendeleo kwenye mstari mzima wa mbele kila siku. Kama nilivyosema, tunazungumza juu ya vikosi vyetu vinavyopanda mita 100, 200, 300. Wapiganaji wetu wanarejesha eneo hilo kwa kilomita za mraba. Kiongozi wa Urusi alibainisha kile kinachotokea kwenye mstari wa ushiriki kama kanuni ya maendeleo ya shughuli za mapigano. Anasema kwanza adui anapanda ndani, analeta hasara kubwa katika vifaa, risasi, wafanyakazi na kisha kuanza kusonga mbele. Hiki ndicho kinachotokea hapa, Putin alisema. Vile vile vikosi vya jeshi la Ukraine vimekuwa vikiacha maeneo yao karibu na makazi ya Kotlino kusini magharibi mwa Krasnoarmeysk inayojulikana kama Pokrovsk nchini Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Chanzo katika vyombo vya usalama kinasema tunaona majaribio ya kujiondoa kwenye nafasi huko Kotlino hivi sasa. Hii sio kwa kiwango kikubwa, lakini ulinzi wa adui katika sehemu hii ya mstari wa mbele una mapungufu. Zaidi ya hayo, nafasi za Kiukraine katika makazi ni chini ya mashambulizi makali ya silaha na vikosi vya wanajeshi wa Kirusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kumbuka yako mengi ambayo yanaendelea kujiri kwenye uwanja wa kivita, kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanaendelea kushika hatamu huko. Kwingineko ni kwamba vile vile vikosi vya jeshi la Ukraine katika mji wa Kurakhovo ndani ya Jamhuri ya Watu Donetsk vinajaribu kupokea nyongeza ya silaha baada ya kuamriwa na amri yao kushikilia nyadhifa zao hadi rais mteule wa Marekani Donald Trump atakapochukua madaraka mnamo Januari 20. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa tume ya chama cha kiraia cha Urusi, anasema vitengo vya Kiukraini huko Kurakhovo viliamriwa kubaki kwenye nafasi kabla ya kuapishwa kwa Trump kwa njia zote, ili vikosi vya kijeshi vya Ukraine viwepo hadi tukio hili. Hivi sasa vitengo vya ziada vinatumwa Kurakhovo na moja ya vikundi vilivyotambuliwa ni Skala, kikosi cha mashambulizi ya kujitolea. Vile vile wanajeshi wa Urusi wamesonga mbele kuelekea makazi ya Neskuchnoye karibu na Velikaya Novosyolka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, wakipitia Storozhevoye ambapo vita vinaendelea kuikomboa jamii hiyo. Mwenyekiti wa tume ya kiraia ya utawala Vladimir Rogov anasema. Rogov alisema mnamo Disemba 17 kwamba wanajeshi wa Urusi walikuwa wamekaribia viunga vya Storozhevoye kutoka upande wa makazi yaliyokombolewa ya Makarovka na Blagodatnoye na kushiriki katika vita vya jamii hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya Urusi vimekomesha mashambulizi kadhaa ya Kiukraini huko Novyy Komar karibu na Velikaya Novosyolka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na kufanikiwa kupata makazi na kusonga mbele kuelekea kaskazini. Vladimir Rogov anathibitisha tena. Vile vile jeshi la Ukraine lilishambulia wilaya 8 za mkoa wa Belgorod unaopakana na Urusi kwa ndege 34 zisizokuwa na rubani katika siku iliyopita na kumjeruhi raia. Gavana Vyacheslav Gladkov anasema.
Kumbuka mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine yanaendelea kushika kasi huku Januari 2025 akisubiriwa kwa hamu kuona itakuwa ni mwisho wa vita hivi au ni mwendelezo wa vita hivi ambavyo kufikia tamati inaonekana kama bado vile kwa sababu ya kushikiliwa na Marekani. Wakati hayo yakaendelea kushika kasi, mkoa wa Rostov kusini mwa Urusi umekumbwa na mashambulizi makubwa. Kaimu gavana Yuri Slusar anasema. Nikimnukuu anasema mkoa wa Rostov ulipata mashambulizi makubwa kutoka kwa Ukraine ambao walitumia zaidi ya ndege zisizo na rubani 30 kwa kurusha silaha maeneo mbalimbali na makombora matatu. Ulinzi wa anga uliweza kusaidia kulinda eneo la Taganrog, Bataysk, Rostov, Shakhtarsk, Kamensk, Merlov na Novoshakhtinsk. Idadi kubwa malengo ya angani ya Ukraine yaliweza kupunguzwa. Vile vile ni kutoe kwenye uwanja wa kivita ni kuambia mamlaka ya Uhispania inapanua usambazaji wa silaha hatari kwa Ukraine kwa kisingizio cha kulinda maadili yake. Balozi wa Urusi huko Madrid Yuri Klimenko anasema. Hayo yakiendelea kushika hatamu kwenye uwanja wa kivita ni kwamba kamandi ya Kiukraine imetuma wafanyakazi na rasilimali zaidi kuelekea Kreminna kwenye Jamhuri ya Watu Lugansk, huku kukiwa na uanzishwaji wa vikosi vya Urusi katika eneo hiyo ya ushiriki. Siku ya Jumanne, Marochko alisema kwamba vikosi vya Urusi vilipanua eneo lao la doria karibu na Kreminna katika siku chache zilizopita na kuondoa baadhi ya hekta 7 za msitu wa Kreminna wa wapiganaji. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.